Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 9 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, kama ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele. Na katika meza ya magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga Spoti, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Majira, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Dira Mtanzania, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Tanzania Leo, lipo gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Uhuru Kweli Daima, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Machinga Sport pamoja na gazeti hili ni gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Uelekeo pamoja na gazeti la Champion, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha mbili, ambayo habari ya kwanza inaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Azam. Namuona Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia namuona Freddy Michael pamoja na Clatous Chota Chama. Lakini pia katika upande wa pili namuona Feisal Salum Feitoto kutokea pale katika kikosi cha Azam FC. Na habari hii inaandika, hii ndo mechi sasa, ni mechi ya mzizi mzima dabi ambako leo hii Simba kuweza kumkaribisha Azam FC majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Na Simba anashuka dimbani akiweza kushika nafasi ya tatu katika michezo 12 ambayo amekwisha kucheza, ana alama 29 na ameweza kushika nafasi ya tatu, huku Azam FC yeye katika michezo 13 ambayo amekwisha kucheza yeye anashika nafasi ya pili akiwa na alama 31. Huu utakuwa ni mchezo 14 kwa Azam, mchezo wa 13 kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho kitaenda kutokea mara baada ya dakika 90 ndizo ambazo zitaenda kuzungumza. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Simba katika mechi mbili imeweza kufunga mabao 5 na kuweza kutengeneza nafasi 10 zaidi. Huku habari nyingine katika gazeti hili linaandika Feisal Salum katika mechi 13 ameweza kufunga magoli 8 ya ligi kuu Tanzania bara katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika na inaonyesha picha Mudathir Yahya basi kutokea pale katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na inamuonesha Mudathir na inaandika King of Chamanzi na inaonyesha matokeo ya hapo jana ambako kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kiliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Mashujaa, na Mudathir Yahya tupia tena Yanga ya komaa kileleni, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Lakini pia linaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara top 5 ya zile mechi au timu 5 ambazo zinaongoza msimamo wa ligi. Nambari 1 Young Africa michezo 14 alama 37. Nambari 2 Azam FC michezo 13 alama 31. Simba na nafasi ya tatu michezo 12 alama 29. KMC nambari 4 michezo 14 alama 21, na nambari 5 Singida Fountain Gate michezo 14 alama 20. Hicho ndicho kikosi au ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia mechi inayokuja ni Yanga dhidi ya Tanzania Prison ambako ni Februari 11 Jumamosi saa 10 za jioni katika dimba la Sokoine Mbeya ndipo ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Lakini pia kuna ratiba Bundesliga leo, Dortmund kuweza kukipiga dhidi ya Fenerbahce majira saa 4 kamili za usiku katika dimba la Sino Iduna Park, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. United na msala kwa Tony, huku habari nyingine ikiandika Alonso ituliza Liverpool katika ukurasa 26 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha au ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, na habari hii inaandika Mambo yazidi kunoga katika michuano ya AFCON. Wakala wa akanusha Fernandes kuondoka ndani ya kikosi cha Chelsea, huku habari nyingine ikiandika Simba Azam mechi ya kibabe, BENCHIKA akiri mchezo utakuwa mgumu, kocha wa Azam asifia Simba huku akiwakosoa nyota 4 katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi amkomaa na safu ya ulinzi, Gamondi akomaa na safu ya ulinzi, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga Sport linaandika Ivory Coast yafuzu kuingia fainali, Ivory Coast yafuzu kuweza kuingia fainali katika michuano ya AFCON mwaka 2023-24, huku habari nyingine ikiandika mabosi Yanga waweka matumaini makubwa kwa Joseph Guede. Mabosi Yanga waweka matumaini makubwa kwa Joseph Guede na Yanga wazindua jengo lao, huku habari nyingine ikiandika Diamond Platnumz na Mr Blue Jay Melody watoa video mpya katika ukurasa 26 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha au kionyesha hawa ni wachezaji kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Mudathir Yahya mara baada ya kuweza kuipa ushindi wa goli 2 kwa 1 hapo jana na alama 3 katika mchezo dhidi ya Mashujaa. Na habari hii inaandika Mudathir yaipa ushindi Yanga yaichapa Mashujaa FC goli 2-1 katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ivory Coast Nigeria ya kutana fainali ya kihistoria AFCON na jasho la damu Simba dhidi ya Azam kukipiga leo katika dimba la CCM Kirumba Mwanza katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Haaland, lakini pia yupo Mudathir Yahya, na habari hii inaandika Yanga ipiga Mashujaa goli 2-1, Yanga ipiga Mashujaa goli 2-1. Haaland bado yupo sana katika kikosi cha Man City. Na habari nyingine inaandika Man United kudili na wanaomaliza mikataba, linaandika gazeti la Tanzania katika ukurasa 22. Greenwood kutimkia Atletico Madrid katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania kuna siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni rais wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia yupo Mudathir Yahya Basi pamoja na wachezaji wa kikosi cha Ivory Coast ambao waliweza kufanikiwa kuweza kutinga kunako hatua ya michuano ya fainali za AFCON. Na habari hii inaandika naibu waziri sanaa na michezo azindua jengo la Yanga Sport Club, huku mastaa wa Yanga Afrika watamba kuweza kutoshuka tena kileleni, na Baresi kutumia mbinu za Ihefu kuweza kumalizana na Yanga Afrika mapema. Huku habari nyingine ikiandika Ivory Coast kukutana na Nigeria Jumapili kwenye fainali katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujio wa Aziz Ki kumnufaisha Guede katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Miguel Gamondi, lakini yupo Mudathir Yahya Basi, wapo wachezaji wa kikosi cha Young Africa na wachezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika kivumbi leo Mwanza, Mzizima Dabi Simba kumkaribisha Azam FC majira ya saa 10 kamili za jioni, huku habari nyingine ikiandika kidomodomo kwisha, kidomodomo kwisha, AFCON inataka butua butua, huku habari nyingine inaandika Piramidi ya shusha kocha Mkroatia, na habari nyingine ikiandika ni Nigeria na Ivory Coast, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Tanzania Leo.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Tanzania leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mudathir Yahya katika mchezo hapo jana ambapo aliweza kufanikiwa kuweza kufunga miongoni mwa magoli na goli lingine likaweza kufungwa na Max Mpia Nzengeli katika kikosi cha Yanga Afrika na kuweza kuwapelekea wananchi alama 3 na ushindi wa goli 2. Na habari hii inaandika King Chamanzi Mudathir Yahya shujaa tena, huku Simba Azam FC ni mechi ya kisasi leo hii, mechi ambayo itapigwa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza majira ya saa 10 kamili za jioni. Yanga NMB zazindua kadi ya wanachama milioni 1, huku habari nyingine ikiandika Saka kufurahisha Nigeria kutinga fainali na Taswa Media Day kufanyika kesho Msasani Club, linaandika gazeti la Sport Tanzania leo katika ukurasa 9. Simba Queen zang'ala ligi ya kwa wanawake pamoja na Yanga Princess katika ukurasa 22, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Tanzania leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Michael Fredi kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba Sport Club dhidi ya Azam FC nani zaidi leo hii? Simba Sport Club dhidi ya Azam FC nani zaidi leo hii, huku uwanja mpya Arusha kutumia pamoja na AFCON 2027, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6. Dondoo za mchezo kitaifa, Yanga ya jipiga Mashujaa goli 2-1 kunako ligi kuu Tanzania bara ugaibuni. Kocha Chigwaro Kode bado yupo Msumbiji, huku habari nyingine ikiandika katika michuano ya burudani wanaume 7 wa mdona waliozidi miaka katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NMB ya kumbuka wanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwa kadi maalum, linaandika gazeti la Taifa Tanzania leo katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha Muhammad Hussein yupo Shomari Kapombe pamoja na Pa Omar Jobe, na habari nyingine inamuonesha rais wa Yanga pamoja na ambaye ni makamu huyu ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na habari hii inaandika Simba Azam ni vita nafasi, Simba na Azam ni vita nafasi, huku habari nyingine ikiandika serikali yashauriwa viwanja AFCON, serikali yashauriwa viwanja AFCON, NMB Yanga yaja kivingine, NMB na Yanga zaja kivingine. PM mgeni rasmi katika bonanza la Taswa, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 22. Kocha Afrika Kusini afunguka katika ukurasa 6, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mudathir Yahya, na habari hii inaandika Mudathir Yahya shujaa Yanga, Mudathir Yahya shujaa Yanga, ngumi wa mlilia Isangula, huku Simba na Azam wameyatimia, Simba na Azam yametimia kukipiga leo katika dimba la CCM Kirumba Mwanza katika ukurasa 22, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgeni rasmi Majaliwa katika bonanza la Taswa katika ukurasa 22, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba AFCON 2023 mshindi wa tatu, ambako Februari 10 Jumamosi saa 12 za jioni DR Congo dhidi ya Afrika Kusini, lakini pia fainali ambayo atacheza ni Februari 11 ambako Jumapili saa 12 za jioni Ivory Coast kuweza kupiga dhidi ya Nigeria katika ukurasa 22, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo waziri Ummy Mwalimu, lakini pia namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika hakikisho la Samia uchaguzi huru la waibua wadau, hakikisho la Samia uchaguzi huru la waibua wadau, huku sintofahamu zaidi sakata la utekaji, sintofahamu zaidi sakata la utekaji. Ni ufafanuzi wa kamanda Mlo kuhusu waliodaiwa kuweza kutowekwa mikononi mwa polisi.
Akana jeshi hilo kuweza kuhusika, asema mmoja huenda ni visasi, mwingine anaswa kwa uhalifu. Kamishna tume ya haki za binadamu afichua mambo mapya, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Mwananchi linaandika wengine hatarini kupofuka red eyes, wengine hatarini kuweza kupofuka sababu ya red eyes, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Na Tanzania ya kwama hoja mbili ikipinga fidia ya shilingi bilioni 300, huku habari nyingine ikiandika serikali kuwawinda watu wauza maudhui mitandaoni, serikali kuwalinda wauza maudhui mtandaoni, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia, mabalozi msiingilie uchaguzi. Samia funguka, mabalozi msiingilie uchaguzi, asisitiza utakuwa huru na wa haki. Habari hii inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika vilio vya tawala dola kuweza kuadimika, vilio vya tawala dola kuweza kuadimika, na bunge la shukia kulikoni akaunti mpya za escrow. Bunge la shtukia kulikoni akaunti mpya ya escrow, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Simba Azam mechi ya kibabe, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika CCM Chadema kushirikiana katika maandamano. Chadema ya ita CCM kushiriki katika maandamano, na watembea The Guardian kujifunza uzalishaji wa maudhui, utoaji wa mimba wa vifo vinavyotokana na uzazi nchini, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa 22. Serikali ya Hong Kong sasa waja juu Messi Miami katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika wanaharakati wa siasa wafumbwa midomo, wanaharakati wa siasa wafumbwa midomo. Rais aendelea kuweza kuimarisha demokrasia ya nchi, asema uchaguzi unaenda kuwa huru na wa haki, abananisha mapendekezo katika mfumo wa kisiasa yanayotekelezwa. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwekezaji mkubwa katika bandari ya Tanga kupunguza mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, huku TCRA yatoa onyo kali kwa matapeli wa kimtandao, linaandika gazeti la Machinga sauti ya Nyonge katika ukurasa 6. Machifu mashujaa wa Iringa wampa baraka ya kuweza kuwatetea wanyonge Makonda, huku Biteko waagiza TANESCO kuweza kuacha urasimu kwenye miradi ya umeme, na mbunge wa viti maalum aomba picha ya Rais Samia iweze kutumika kwenye fedha. Na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha Bashungwa, na habari hii inaandika TBA yashusha rungu kwa wadaiwa sugu. TBA yashusha rungu kwa wadaiwa sugu, huku Bashungwa hawataka kuweza kuongeza nguvu katika ukusanyaji wa kodi ya pango. Na aligusa wizara ya taasisi ya watumishi waliopanga majengo TBA kulipa madeni kwa wakati, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Na wakereketwa Makonda ni mwenezi wa kipekee. Wakereketwa wasema Makonda ni mwenezi wa kipekee, wasifu jitihada zake za kuweza kurudisha chama kwa nyonge, wapongeza mfumo alioleta wa kuweza kukutana na kutatua kero changamoto za wananchi. Bodaboda bajaji Iringa wamlaki na kuweza kumuita shujaa wa kizazi cha leo katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Doto Biteko, serikali imeamua kuweza kutekeleza miradi mipya ya umeme, shuhudia utiaji saini katika mkataba wa umeme dhidi ya Malagaras katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bandari ya Tanga kupunguza mizigo na msongamano katika bandari ya jiji la Dar es Salaam, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Dira Mtanzania.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania katika siku hii ya leo, kuna habari ambayo inasema serikali kutekeleza miradi mipya ya uzalishaji wa umeme. Serikali kuweza kutekeleza miradi mipya ya uzalishaji wa umeme. Waziri Biteko asema kutokana na ongezeko kubwa la mahitaji umeme ni vyema vyanzo hivi vya vipya viweze kuzinduliwa. Ataja miradi ya Malagarasi na Julius Nyerere GNP inaendelea kuleta mageuzi ya umeme nchini. Ashuhudia utiaji saini wa mkataba mradi wa umeme Malagarasi unaoenda kuzalisha megawati 49.5, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 9. Bashungwa aita TBA kuweza kushughulikia wadaiwa sugu kwenye majengo yao, huku mbunge ataka picha ya Dr. Rais Samia iweze kutumika katika fedha. Na maboresho makubwa bandari ya Tanga kutoa mzigo ya bandari ya Dar es Salaam katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda ahofia sumu ziara, asema maadui wameongezeka maradufu katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa wa 22. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika tuchukue tahadhari kuweza kukabiliana na athari za mvua, waziri mkuu afunguka. PPRA NEC kuongeza walipa kodi wakubwa, huku habari nyingine ikiandika Samia afafanua uzuri miswada ya uchaguzi, asema serikali ilikubaliana na mapendekezo yatokao yaliyojiita kuweza kuongezeka, lakini pia kuweza kutoa wazo, akisema ni kuweza kulibadilisha tume ya uchaguzi kuwa tume huru. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa awaondoa hofu wananchi kuhusu sukari, huku habari nyingine ikiandika wabunge ela waahadhirisha utendaji wa bandari, wakosoa mbunge tamani picha ya Samia iwekwe kwenye fedha. Na DRC ya mapigano kati ya jeshi la DRC na waasi ya M23 ya karibia jiji la Goma. Vyanzo vipya vya umeme kuanzishwa na kuweza kudumu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa tuweze kumaliza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo. Kuna habari picha ambayo inamuonesha utiaji saini wa makubaliano mbalimbali katika jiji na serikali ya Tanzania. Na habari hii inaandika Samia aweka rekodi ya utalii, Samia aweka rekodi katika sekta ya utalii, Biteko watu wanataka umeme si siasa. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bunge la guswa vati nyumba za NHC, la nusa ufisadi, akaunti hazina fedha za utalii ni uhitilifu, linaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa pili. Mfumo wa bei Januari haujabadilika, huku habari nyingine ikiandika Majaliwa atoa tumaini upatikanaji wa sukari na waongoza fedha za kigeni wachangia 20% pato la taifa, ajira zafikia milioni 1.6, filamu nyingine zaja, huku bodaboda jela miaka 30 kwa kubaka abiria, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na wabunge wataka ardhi ipimwe kuweza kumaliza migogoro. Dewji ilianza kwa kuuza mafuta kwenye madebe, huku habari nyingine inaandika serikali ya tahadharisha tiba ya mbadala ya Red Eyes, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.